E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, nina video ya majonzi kidogo ama masikitiko, lakini lengo ni kujifunza kupitia wenzetu. Nimekuwa nikifanya hizi mambo nadhani sasa hivi na muda mrefu sana, na watu wengi na imani wamepata elimu, wamebadilika system ya kuishi. Umeona bwana eh? Haswa kwenye swala zima la ujenzi, kutokana na video zangu ama na hamasa zangu ambazo nazitoa. Nimekuja Kinyerezi, Tabata Kinyerezi, na nimekuja kwa mteja ambaye nimekuja kufanya survey. Nilichokutana nacho ndugu yangu ni naweza kusema ni zaidi ya hasara, lakini pia kuna cha kujifunza kupitia hii video. Ndio maana nasema ndugu zangu, kama unapata wasaa mzuri, isikilize tu, sikiliza, angalia. Umeona bwana eh? Nimekuja kufanya survey kama nilivyoeleza, nimekutana na hizi nyumba ni apartment, umeona bwana eh? Na eneo lake ni kama hili ambavyo unavyoiona, ni eneo ambalo lina asili ya maji, yani tuko bondeni hapa. Lakini eneo likiwa bondeni si sababu ya kuto kujenga nyumba. Nyumba inajengeka baharini, itakuwa bondeni? Bado eneo ni zuri sana, ila fundi ambaye amepewa dhamana ya kujenga, kwa sababu huyu mwenyewe hayupo Bongo, na ndio maana nasema kuna elimu hapa kwa ndugu zangu mnaoishi nje ya nchi ya Tanzania, mmeenda nje kutafuta, jitahidini jamani, vitu vyenu visimamiwe na watu ambao wana uweledi na hizi kazi, kuanzia fundi mpaka ndugu unayemwachia dhamana ya kusimamia jambo lako. Hizi ni apartments, eneo lina asili ya maji, lakini ukitizama hii nyumba haina msingi jamani, unaona eh? Tofali zimejengwa tu mpaka hapo alipofikia hapo akaanza kusimamisha. Ngoja nikuonyeshe vizuri, zote ni tofali, hakuna mkanda, yaani hakuna mkanda wa zege ambao unakuwa unachanganyika na nondo, hakuna. Nyumba imejengwa tu na tofali tupu. Baada ya hapo akasimamisha, lakini madhara yashaanza kujitokeza before ya hii nyumba watu kuishi. Madhara mnayaona hayo? Mmeona kinachotokea? Nikisema Mr House Decoration tunahusika na masuala mazima ya ujenzi na ni kampuni official kabisa, na tunabeba dhamana ya nyumba yako, huwa tunamaanisha hii nyumba imechola kreki, nadhani unaiona bonge moja ya kreki. Sio hapa, kuna kreki nyingine tena nitakuonyesha, ziko nyingi na zitajitokeza sana. Kwa sababu gani? Hakufunga mkanda, na hii kreki imeanzia chini kabisa, tofali ya chini kabisa, umeiona ile imekuja imekuja. Sasa hapa kuna usalama gani wa nyumba, ndugu yangu? Hapa kuna usalama gani wa nyumba, bosi wangu eh? Sasa hakuishia hapo, alichokuja kukifanya ndo nikachoka zaidi na nikachoka mara mbili. Kilichofanyika humu ndani ndugu yangu ni mauzauza, mpaka nikashindwa kuelewa kwamba hizi ni nyumba anakuja kukaa binadamu au anakuja kukaa nani. Nitakupa kwa nini tunasema ramani tuuze. Kwa nini tunauza ramani? Maana kuna watu hey, ramani 200,000. Ramani 200,000 ndugu yangu, kwa sababu tunajua tunachokifanya. Haya, nyumba sasa hivi zinaanza kwenye kozi ya dirisha, inaanza kozi ya pili, yeye kaweka dirisha la chumbani la sebleni tuseme hapa mpaka kozi ya tatu. Madirisha ya kizalamu ya kizamani kabisa. Sasa ukiingia hapa kwa madai ya hii ramani ninavyosema ni kwamba ni mlangoni, alafu kuna partition, kuna mpangaji ataingia huku, kuna mpangaji ataingia huku. Tunaingia, bismillah. Umeona misingi hajaweka kifusi, maana yake katengeneza madimbu ya maji kama ambavyo unavyoyaona hapo. Hayo ni maji ndugu yangu, hayo ni maji, alafu jumlisha na mkanda hauna msingi, hauna nini msingi hauna mkanda. Imagine nini kinaenda kutokea, maana yake tofali ya chini ile, yani hii nyumba ama hizi nyumba sijajua nini ambacho kingetokea kwa baadaye. Umeona bwana eh? Sasa hapa ndo unaingia kwenye huo mlango wa sitting room kwa madai yake. Cheki sitting room hii. Hiki ndo ki sitting room ambacho hata kama wewe ndo mpangaji yani, sijajua hapa unaweka nini na nini, kwa sababu hata sofa la watu wawili alikai hapa. Hmm? Nikipima pale nadhani kuna kama futi 3 hivi. Sasa upana wa sitting room kweli una futi 3? Eh? Futi 3, futi 4 pale. Eh, futi 4 pale. Kama sio futi 4 ni futi 5. Haya, imagine. Kweli. Hapa unaweka nini?
Showcase unaweka wapi? Ukuta wako wa TV uko wapi? Yaani kuna vitu ambavyo ndugu yangu unaishije hapa? Seble ndo hii. Ukitoka hapa sebleni kwa madai yake unakuja unaingia sitting, unaingia chumbani pa kulala. Hiki ndo chumba ndugu zangu. Hiki hapa. Hiki ndo chumba. Hiki hapa ndio chumba hiki jamani, hiki ndio chumba. Tepu nimeacha tu kwenye gari, nilitaka nipime, nitakuja na mtu baadaye baada ya kuwafikiana na bosi wangu nini tunafanya, nitapima hivi vyumba mjionee wenyewe. Haya, yote 9, 10. Choo iko hapo. Yaani kwa maana mtu sebleni, chumbani, choo iki hapa. Wadau, choo iko. Hiki ndio choo. Choo kina tofali moja. Yaani choo, upana wa choo ni tofali moja tu. Hilo hapo. Siongei uongo jamani, mafundi. Kwani mnakwama wapi? Eh? Choo tofali. Yaani hata kama wewe mwenyewe unamjengea mtu, hebu imagine, yani huyu mtu anakuja hapa, shower anaiweka wapi? Sink analiweka wapi? Anakoga koga vipi hapa wadau wangu? Yaani kuna vitu ambavyo unaweza ukaongea mtu. Yaani huyu jamaa mwenyewe yani kwanza ana roho. Mimi mtu kama huyu ningempeleka hata jela. Angalia mimaji hiyo. Hamna kifusi, hamna chochote. Sasa wadau wangu, hivi hata kama ndo fundi unapewa dhamana kweli, mwenyewe yuko Ulaya, ndo mfanyie haya? Eh? We fundi mwenyewe mtu kupe wewe hapa, wewe unakunya vipi hapa, unakoga vipi hapa? Maana tuongee ile reality kabisa. Unakuwaje comfortable na choo kama hiki? Eh? Haya, choo hakina dirisha. Eh, kani kwamba utajua mwenyewe, yani ukishaingia chooni wewe utajua mwenyewe. Ah! Inna lillahi. Tutoke hapo sasa. Na huku nako ni the same. Ni hivyo hivyo. Kilichofanyika huku ni hivyo hivyo, vinafanana. Seble ndio hii hapa kama ambavyo mnavyoona, chumba iko hapo, choo iki hapa, mkato ule ule. Haya, tukaja huku maana kavijenga vimekuwa vingi vingi. Mambo ni hayo hayo. Umeona bwana, huku nako ni hivyo hivyo. Mabwawa ya samaki hayo hapo. Bwawa tu ya maji huko. Haya, seble ndio hiyo hiyo, chumba ndio kile pale, ngoja tuingie huko. Da. Mimaji ile pale. Unaona mimaji ile? Choo chake ndio hiki hapa mwamba. Choo iko mmekiona? Choo iko hapo iko. Dadeki. Tunatoka Ulaya akikupiga bunduki utasema jamaa mkorofi. Watu wanatafuta huko. Watu wanafanya kazi za kubeba maboksi huko. Watu wanawisha wamama watu wazima huko, wanacheza na vinyesi vya mama watu wazima. Nyewe mnayajua? Au mnaona wako Ulaya tu, yani unaona watu wanakula bata tu. Of course Ulaya kuna mambo ambayo tofauti na Afrika. Lakini hela sio rahisi hivyo. Yaani hela haijawahi kuwaga rahisi, yani kwamba ukienda Ulaya tu unapata tu. Kleki, umeona ile iliyotokea kule na huku nayo hii hapa. Umeiona hii? Umeona kleki hiyo? Hii hapa hiyo. Kwa hiyo zitakuwa nyingi sana huko kleki. Kwa sababu gani? Kwa nini usifunge mkanda? Na nimeongea na huyu bosi mwenyewe anasema mpaka hela ya nondo nimempa, hebu angalia sehemu ambayo kaeka nondo. Sasa hebu niambie ndugu yangu, kuna sehemu kuna nondo kwenye hizi nyumba? Shusha comment, labda mwenzangu wewe umeona. Mimi labda nimekuja kwa sababu mimi fundi na mkandi ya fundi mwenzangu. Niambie wewe kuna sehemu umeona nondo? Mimi labda nataka hela, nataka nipate kazi tu kwa huyu bosi, ndio maana namkandia fundi mwenzangu. Niambie wewe umeona nondo? Haya, huu msingi hivi kwa eneo ya sai, kwa eneo hili hapo unavyoliona. Unaweza ukaweka msingi kozi 1, 2, 3, 4, 5. Huu msingi unatakiwa huo kozi 8. Yaani walau uje kufika hapa. Kwa sababu humu ndani baadaye kuna swala la kujaza kifusi ili kwenye ile landscape yote hii. Umeona bwana, kuna zoezi la kuja kupiga paving. Bado msingi bado patainuka, unaenda kuweka kozi 5. Yaani naongea mpaka jasho linanitoka kwa ghadhabu za mafundi. Hii ni nini? Haya, huku kaja akajenga, si kajenga. Ah, oya. Mwafaka ambao tumeafikiana huyu tajiri bwana hapa ni kumsafishia tu ile eneo, labda niwape feedback kwamba tunavunja kila kitu isipokuwa tutazifanya hizi tofali zitoke kwa usalama ili ziweze kujenga, tuweze kuokoa hasara isije ikawa kubwa sana.
Hadi tofali za msingi tutazifufua, kwa sababu kama mnavyonijuaga, nikikutaja ramani haieleweki, naweza nikabomoa baadhi ya kuta nikajenga, nikaweka kitu chenye kueleweka. Lakini sasa nitafanya hivyo, msingi hamna, kwenye msingi hamna mkanda, bado na mimi nitakuwa fundi wa kipuuzi, wa kipuuzi. Sasa nimeshindwa, yani katika Mr House wangu hapa leo nimekuja nimechemka. Yaani sijawahi kwenda site nikasema hii nyumba ivunjwe, lakini bwana hapa nimenyanyua mikono, nimesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ni msiba huu. Sababu hela iliondoka hapa mimi najua kuna simenti, kuna mchanga, kuna tofali, kuna fundi yule aliojenga kalipwa, kuna chaji za hapa na pale, kuna maji yametumika. E bwana, tuache kuwakabidhi watu mambo yetu wasio kuwa na ufanisi mkubwa. Naitwa Mr House Decoration. Uko Ulaya, upo popote pale duniani, unahitaji kujengewa nyumba kali na unakuwa unaona mwenyewe. Mimi bwana nikikujengea kama uko popote pale, ikifika hatua ya kuweka nondo, nachukua video ama kuna mtu wako anakuja anathibitisha kwamba nondo nimesuka. Unanielewa? Ndio ufundi ninaofanya mimi huo. Anakuja anahakikisha bwana nondo bwana zimewekwa na zimesukwa nondo kadhaa kwenye beam. Nadhani jana nilikuwa site ya Mabwepande na nilinionyesha kabisa bimu yangu ninavyoisuka nondo, ina maana bosi pale anaona, kwa hiyo anapata updates kwamba sehemu ambayo imemwagwa zege nimesukiwa nondo kadhaa, nimefanyiwa hivi, process zote unaziona. Ndio uzuri wa kufanya kazi na Mr House. Jamani wadau wangu, tubadilike. Makampuni ya ujenzi yapo, wape zamana kampuni, tuache kuwapa zamana mafundi wa uchochoroni. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.